Imekwisha timia saa 12 kamili jioni eneo la Afrika ya Mashariki, 11 hapa mjini Bonn. Ninatumai umeshinda salama msikilizaji. Karibu kwenye matangazo yetu ya jioni. Jina langu ni Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari wake. Urusi yathibitisha kufanya shambulizi lililowaua watu kwenye kituo cha treni nchini Ukraine. Mito ya utulivu yatolewa baada ya mapigano kuzuka upya kaskazini mwa Ethiopia. Na balozi wa zamani wa Uingereza nchini Myanmar akamatwa mjini Yangon. Habari kamili. Kiev. Wizara ya ulinzi ya Urusi imethibitisha leo kuwa wanajeshi wake walikipiga kituo cha treni mashariki mwa Ukraine ambako Kiev imesema iliwaua raia 25 wakati taifa hilo likiadhimisha jana siku ya uhuru. Wizara hiyo imesema kombora la Urusi lilipiga treni ya kijeshi katika kituo cha Chaplin ambayo ilitarajiwa kupeleka silaha kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye uwanja wa mapambano wa mkoa wa mashariki wa Donbas. Wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi imesema karibu askari 200 wa Ukraine walikufa katika shambulizi hilo. Taarifa hizo hata hivyo hazijathibitishwa kwa njia huru. Shambulizi hilo la jana katika mji unaoshuhudiwa mapigano ikiwemo Kharkiv, Mykolaiv, Nikopol na Dnipro ilifuatia onyo la Rais Volodymyr Zelensky la uchokozi wa Urusi kabla ya maadhimisho ya Jumatano ya uhuru wa Ukraine kutoka kwa uliokuwa utawala wa Kisovieti. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesaini leo amri ya kuongeza idadi ya wanajeshi wa Urusi kutoka milioni 1.9 hadi milioni 2.4 wakati vita nchini Ukraine vikiingia mwezi wake wa saba. Moscow haijafichua idadi ya vifo vilivyotokea katika vita hivyo tangu wiki zake za kwanza, lakini maafisa wa nchi za magharibi na serikali ya Kiev wanasema idadi hiyo inafikia maelfu ya askari. Ongezeko hilo linajumuisha askari 137,000 katika idadi ya wanajeshi wa uwanja wa mapambano hadi kufikia milioni 1.15. Amri hiyo ya Putin inaanza kutekelezwa Januari mosi mwaka ujao. Katika wiki za kwanza, Urusi ilisema iliwapoteza askari wake 1350 katika vita hivyo. Serikali za magharibi zinakadiria idadi halisi huenda ikawa mara 10 zaidi ya hiyo, wakati Ukraine inasema imewaua au kuwajeruhi karibu wanajeshi 45,000 wa Urusi tangu kuanza vita hivyo mnamo Februari 24, ambavyo Moscow inaita operesheni maalum ya kijeshi. Addis Ababa. Jumuiya ya kimataifa imetoa wito wa kuzingatia utulivu baada ya mapigano kuanza tena kaskazini mwa Ethiopia kati ya vikosi vya serikali na waasi wa Tigray. Mapigano hayo yameuvunja mpango uliokuwepo wa kuweka chini silaha na kutilia kiwingo matumaini ya kupatikana amani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa na pande zinazopigana mwezi Machi yalikuwa yamepunguza machafuko na kuokoa maisha. Stefan Dujarric ni msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Ethiopians, Tigrayans, Amharans, Oromos, Afars have all already suffered too much, he added.
Waethiopia, Watigray, Waamhara, Waoromo, Waafar tayari wameteseka vya kutosha.
The Secretary General made a strong appeal for an immediate cessation of and the resumption of peace talks between the government and the TPLF, with the full guarantee of humanitarian access to people and the TPLF, with the full guarantee of humanitarian access to people in need and the reestablishment of public services.
Katibu mkuu ametoa ombi la kusitishwa mara moja kwa mapigano na kurejea kwa mazungumzo ya amani kati ya serikali ya chama cha TPLF kwa kutoa ruhusa kamili ya kupelekwa misaada ya kiutu kwa watu wenye mahitaji na kurejeshwa kwa huduma za umma.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amezihimiza pande zote kujiondoa katika hali hiyo inayoweza kuzusha vita kamili. Mabalozi wa Uingereza, Uturuki, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Kibiashara ya Kanda ya Afrika Mashariki ya IGAD wametoa miito sawa na hiyo ya kuzitaka pande zote kujizuia na kufanya mazungumzo ya amani. Luanda. Chama tawala nchini Angola cha MPLA kinaelekea kushinda uchaguzi mkuu baada ya kuweka pengo kubwa dhidi ya chama kikuu cha upinzani. Kura zinaendelea kuhesabiwa wakati kukiwa na tuhuma za udanganyifu. Ushindi kwa MPLA huenda ukarefusha karibu miongo mitano ya utawala wake wa mfululizo tangu nchi hiyo ilipopata uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1975. Tume ya uchaguzi imesema leo kuwa wakati asilimia 86 ya kura zimehesabiwa, MPLA inaongoza na wingi wa asilimia 52 huku wapinzani wao wakuu UNITA wakiwa na asilimia 42.
Kama yatathibitishwa, matokeo hayo yatampa Rais Joao Lourenco muhula wa pili wa miaka 5. Lakini UNITA kikiongozwa na Adalberto Costa Jr kimepuzilia mbali matokeo hayo ya awali yaliyotangazwa na tume mapema leo, kikisema hayaaminiki. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Yangon. Maafisa nchini Myanmar wamemkamata balozi wa zamani wa Uingereza nchini humo na mumewe, mchoraji maarufu ambaye wakati mmoja aliwahi kuwa mfungwa wa kisiasa. Utawala wa kijeshi wa Myanmar umesema wanatuhumiwa kwa kukiuka sheria za uhamiaji. Vicky Bowman ambaye alihudumu kama balozi kuanzia mwaka 2002 hadi 2006 alikamatwa kwa kushindwa kuzifahamisha mamlaka kuwa anaishi sehemu tofauti na ile iliyoorodheshwa kwenye cheti chake cha usajili wa wageni. Taarifa hiyo ya jeshi imeongeza kuwa mumewe, balozi huyo wa zamani Htin Lin, alikamatwa kwa kumsaidia mkewe kuishi katika makazi tofauti na yaliyosajiliwa katika mji wa kibiashara wa Yangon. Msemaji wa ubalozi wa Uingereza mjini Yangon amesema wana wasiwasi na kukamatwa kwa mwanamke wa Uingereza nchini Myanmar bila kulitaja jina la Bowman. Geneva. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amemkosoa vikali Rais Jair Bolsonaro akisema ameongeza mashambulizi yake kwa idara ya mahakama nchini Brazil pamoja na mfumo wa upigaji kura kabla ya uchaguzi wa Oktoba. Bachelet ameonya kuwa hali hiyo inasababisha kitisho kwa demokrasia. Mkuu huyo wa haki za binadamu ambaye anakamilisha muhula wake wiki ijayo amewaambia waandishi wa habari katika kikao chake cha mwisho ofisini mwake kuwa ni jambo la kutia hofu kuwa Bolsonaro anawataka wafuasi wake kuandamana dhidi ya taasisi za mahakama. Bachelet ambaye mwenyewe aliwahi kuwa rais wa Chile mara mbili amesema wakuu wa nchi wanapaswa kuheshimu taasisi nyingine kama vile mahakama na bunge. Matamshi yake yamejiri wakati kukiwa na hofu kuwa kiongozi huyo wa Brazil wa siasa kali za mrengo wa kulia ambaye yuko nyuma katika tafiti za maoni huenda akakataa kuheshimu matokeo ya uchaguzi wa Oktoba, ikizingatiwa jitihada zake za mara kwa mara za kutilia mashaka mfumo wa upigaji kura nchini Brazil. Tokyo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Japan Itaru Nakamura amesema leo kuwa atajiuzulu ili kuwajibikia mapungufu ya usalama ambayo uchunguzi uliofanywa na taasisi hiyo anayoiongoza ulionyesha kuwa haikumpa ulinzi wa kutosha waziri mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe aliyeuawa kwa kupigwa risasi wakati akihutubia katika mkutano wa kampeni. Tangazo la Nakamura limejiri wakati idara ya polisi ikitoa ripoti inayolaumu mapungufu katika ulinzi unaotolewa na polisi kuanzia kupanga hadi katika eneo ambalo mauaji ya Abe yalifanyika. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.